Yo, yo, it's your boy Shetta, the Shetta, the Shetta, the Shetta, the Shetta, the Shetta, the Shetta. Okay. Ya Baba Kaila. Eh bwana, hii ni Ayo TV na stori zote kali unazipata hapa hapa, au sio? Nafurahia kwamba Millard Ayo na Ayo TV sasa hivi imeanza kutoa stori kali na stori nzuri kama hivi, ama nini? Fuatilia Ayo. Watch out.
Hii ni mara yako ya ngapi habari kutoka na ikakuharibia?
Well, mara nyingi lakini zimekuwa tu zinakuja na kuondoka, zinakuja na kuondoka. Lakini hii nimeamua niongee kidogo kwa sababu ya naona watu wanatukana sana kwa kutokana, si walaumu kwa kutukana kwao, kutokana nao walivyoipokea habari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wale waelewa wanaelewa, wengine wasioelewa wanakuwa wanatukana sana kwenye social networks, page yangu, page ya watu, yani kila mtu anaongea kitu chake. Yeah.
Usahihi uko wapi kwenye habari ilikoanzia?
Mimi nizungumze kitu kimoja. Kuna kituo kimoja kilinipigia simu na kutaka interview. Kitu ambacho swali la kwanza aliniuliza, vipi kuhusiana na kolabo yako na Ali Kiba? Nikashtuka kidogo kwa sababu kiukweli sina kolabo na Ali Kiba. Nikaambia, nani amekwambia mimi na kolabo na Ali Kiba? Mimi sina kolabo na Ali Kiba. Hizo habari umezitoa wapi? Akaja akasema direct tumeona, tumezoea kuona kwamba Shetta unafanyaga collab na msanii ambaye yuko juu na vitu kama hivyo. Sasa hivi Ali Kiba yuko juu, kwa tunategemea kwamba utafanya naye collab na vitu kama hivyo. And I was like okay, lakini mimi sina collab na Ali Kiba na wala sijafikiria kufanya collab na msanii yoyote Tanzania. Si Ali Kiba peke yake. Sijafikiria kufanya collab na msanii yoyote Tanzania kwa sababu zangu. Na sababu ambayo nilitoa, sababu kuu kwamba nimefanya collab nyingi na wasanii wengi hapa ndani. Ukiangalia nyimbo zangu takriban nyingi nimefanya collab na wasanii wa ndani. Sasa nikasema mawili, nifanye collab, I mean, nifanye collab na international artist au ni rekodi wimbo mwenyewe peke yangu ukaenda, kwa sababu nafikiri nimefanya nyimbo nyingi na wasanii wa ndani. Kiroho safi, kutokana na target zangu za muziki na mimi nilivyoona muziki wangu ambao uko. Sijazungumza kwamba nimemkejeli mtu au kuna tofauti na mtu yoyote au nina tofauti na mtu yoyote au nimedharau kitu chochote na vitu kama hivyo. Lakini uwasilishwaji wa habari nafikiri umekuwa tofauti katika blogs na watu mbalimbali ambao wameiweka hiyo, wameipost hiyo kitu. Kwa mashabiki na watu tofauti tofauti, wengine kwa uelewa wao wameielewa walivyoielewa, na wengine wameielewa vibaya na kuhakikisha kusababisha maneno mengi sana ambayo yamezungumzika au yanavyoonekana kwenye hizi social media, social networks tofauti tofauti. So sijajisikia vizuri kutokana inasababisha kuonekana kuna tofauti na watu wengi, kwamba swala la kwanza nimedharau wasanii wenzangu labda Tanzania, afu pia ile kusema kwamba sijafanya collab na Ali Kiba na sijafikiria kufanya collab na msanii yote Tanzania, imeleta picha nyingine kwamba Shetta asema hawezi kufanya collab na Ali Kiba na vitu kama hivyo. Sikumaanisha kumdharau mtu yoyote na sina tatizo na mtu yoyote, lakini nimejibu kutokana na mimi ninavyoona kwamba okay, nimefanya collab nyingi na wasanii wa nyumbani na nyimbo zimefanya vizuri, lakini sasa hivi kama collab basi nifanye international au nifanye wimbo mwenyewe na niutoe. Ndio kitu ambacho nimejaribu kukizungumzia.
Uhusiano wako na Ali Kiba ukoje?
Ali Kiba mimi sina tatizo naye hata kidogo.
Mara yako ya mwisho kuonana naye ilikuwa lini?
Mara ya mwisho kuonana nafikiri nimeona kwenye Fiesta Dar es Salaam. Umeelewa? Kwenye Fiesta Dar es Salaam, na hatukuonana hivi, alikuwa yupo kwenye stage ana perform na mimi nilikuwa backstage naangalia kwenye ile screen. Lakini hatujaonana kwa muda kidogo.
Na ni mtu ambaye uko naye poa?
Sina tatizo naye, nafikiria hata yeye, hata ukimuuliza nafikiria anaweza kuwa hana tatizo. Unajua kitu nilichogundua, ukaribu wangu na Diamond. Umeelewa? Kiukweli katika wasanii ambao niko nao karibu sana sana katika vitu vingi, kiacha tu muziki na maisha ya kawaida ni Diamond. Sasa nafikiri ile Na hii habari ilivyokuja watu wanaunganisha, na hata katika comment za watu unaona oh, Diamond sijui ameingia naye kutokana na nini, umeelewa? Lakini nafikiria urafiki wangu na ukaribu wangu na Diamond hauwezi kusababisha niwe na tofauti na mtu mwingine na nini nini, umeelewa? Diamond anabaki kuwa rafiki yangu na tunafanya mishemishe zingine za mziki na zingine zote, yani itabaki kwa hivyo, na watu wengine watabaki kuwa washikaji zangu kama ilivyokuwa. Sina tofauti na mtu yoyote na msanii yoyote na mtu yoyote hapa Tanzania. Lakini sasa nafikiria uwasilishaji wa ile habari kusambaa sana, imeonekana kwamba labda kutokana na mimi na Diamond, basi na yale mambo ambayo yanazungumzika na nini na nini yanaleta utofauti. Ieleweke kwamba haiko hivyo, na wala sikumaanisha kumdharau msanii yote wa Tanzania wala kumdharau Ali Kiba wala kumdharau nani na nani.
Okay.
Sikumaanisha hivyo.
Kwa kumalizia, hii habari imekuathiri kiasi gani? Imekuletea madhara gani? Watu wanakupigia simu, malalamiko, wewe mwenyewe ukaonekana mbaya.
Nimefanya interview leo, yani habari imetoka jana na leo, lakini nimefanya interview nyingi za radio za mikoani na hapa. Nafikiri labda mimi niseme kitu kimoja. Kusemwa kwa mtu akiwa star, kusemwa ni kitu cha kawaida. Tushasemwa vitu vingi sana, umeelewa? Lakini nafikiria katika uhuru wa habari, waandishi watumie uhuru wao vizuri katika kusema jambo. Nafikiria hilo ndo swala kubwa, kwa sababu na sasa hivi kuna blogs nyingi, kuna watu wengi na nini na nini. Unajua mtu unaweza ukafanya naye mahojiano mawili matatu ya kawaida tu katika hali ya kawaida, lakini yeye akaenda akai twist vibaya kwa ajili au anajua kabisa hichi ni kitu nikiandika kinaweza kikasababisha kitu kingine au maneno maneno yakawa mengi, lakini yeye anaweka ile kutokana na watu waingie labda kwenye blog au watu wasikilize kipindi chake au nini, kitu ambacho sifikiri kama ni sawa, umeelewa? Kama mimi nikisema simpendi Millard Ayo na nimesema simpendi Millard Ayo, iandikwe kwamba Shetta alisema hampendi Millard Ayo. Lakini anasema Millard Ayo sijafikiria kugombana naye na nini na nini, kwa sababu tunafanya vitu viwili tofauti na ikaenda ikatusia vingine. Mimi nafikiri hizi tabia kidogo zipungue na nini. Tuangalie uwasilishaji wa habari. Kama hii habari imewasilishwa visivyo, ndio maana imeleta kidogo tofauti, lakini mimi kwangu sioni kama ni tofauti kubwa, japokuwa watu wanaongea sana. Kwa hiyo nilichotaka kusema kwamba habari iliyofikishwa sikumaanisha mimi vile. Nimemaanisha kwamba sasa hivi nimefanya collab na wasanii wengi. Ukiangalia nyimbo zangu nyingi nimefanya collab Tanzania. Mimi ni mfanya biashara. Kwa hiyo collab kufanya mimi sishtuki, nafanya collab na mtu yote. Lakini sasa hivi nimeangalia kama nitafanya collab basi nifanye international. Itaniongezea marriage fulani na nini na nini na nini katika muziki wangu, au nikionekana imekuwa ni ngumu au kufanyaje, nitafanya wimbo mwenyewe na nitatoa. Na hicho ndio nilichokuwa nataka kukimaanisha.